Yes, ni wasaa mwingine napata maswali mengi sana. Kwa nini views YouTube wanashuka? Kwa nini views subscriber wanashuka? Pia kwa nini channel haionekani kwenye account zingine mpaka utume linki? Yes, maswali ni mengi lakini naweza nikakujibu. Naitwa Shadrack Gideon, natokea Sultan Uwezo TV. Kwanza kabisa, swala la views kushuka ni kilio cha watu wengi sana. Nini kifanyike ili views na subscribers wasishuke? Sasa basi, epuka vitu vifuatavyo. Kwanza, kuandika kazi ambayo ina copyright, yani kuchapisha maudhui yenye copyright. Kwa mfano, kazi ya mtu mwingine ukaja ukaiweka YouTube. Hasa hivyo basi YouTube wataiondoa kwa sababu ile kazi inakuwa na hakimiliki ya mtu mwingine. Kitu kingine, kuna kitu kinaitwa community strike. Watu wengi wanajua kifahamu, lakini inategemeana na tamaduni za nchi husika. Kwenye hiyo nchi husika, kwa mfano Tanzania, sisi haturuhusu labda zile video za utupu ukiupload YouTube, hivyo basi watakupiga strike. Nini kifanyike sasa basi? Kwa sababu kwa nchi yetu hairuhusu hivyo vitu na tamaduni zetu, huruhusiwi kuposti hivyo vitu. Ukiposti, mwisho wa siku channel yako itaondolewa, na pengine haitaondolewa, itakuwepo mpaka umtumie mtu linki na haitaonekana automatic kama feed zingine. Kitu kingine tunasema velocity strike, zile labda kuna vita sehemu fulani, ukiwa na vita sehemu fulani ukaonekana kama una ushawishi kwenye content zako, yani maudhui yako yanaelezea kwamba kama kwa mfano kama vita ya Ukraine na Urusi, ile pale ilienda viral sana, channel nyingi zilipigwa chini, lakini watu kutokujua. Hivyo basi nini kifanyike? Epuka kuweka content ambazo zina viashiria vya uvunjifu wa amani kwenye nchi tofauti tofauti, yani kama ukiwa na vita. Kitu kingine, YouTube huwa wanatumia kitu kinaitwa artificial intelligence, tunasema zile akili za kutengenezwa, yani ubongo tengenezwa. Hivyo basi huwa wanakagua hizo account. Ukichukua content kwa mtu ukiweka pasipo na maridhiano na yule mtu, hivyo basi account yako haitaonekana mpaka umtumie mtu link. Nini kifanyike sasa? Sasa kufanya, natakiwa uwe mbunifu, uweke content za kwako mwenyewe, fanya kazi kwa bidii, weka content nyingi, tengeneza search engine optimization. Alafu kitu kingine, watu wengi wananunua account YouTube. YouTube hawaamini katika kununua account. So far nini kifanyike? Usinunue account YouTube, tengeneza account yako, maana itakuwa ni ya kwako, kwa sababu ukinunua, utapokuwa unaenda kubadilisha details zako, zile details kutoka kwa mtu mwingine kwenda kwako wewe, kuna kitu kinaitwa shadow bans. Kwa hiyo hivyo shadow bans artificial intelligence watakuwa wanakufuatilia, afu watapiga nini kivuli cha nini cha hiyo akaunti yako. So far usinunue akaunti kwa mtu, na kama utanunua labda hiyo akaunti endelea kutumia logins zile zile, alafu usibadilishe nini logins na usibadilishe detail. Ukibadilisha YouTube wanajua kabisa huyu mtu amehaki akaunti, amedukua akaunti, kwa hiyo watakupiga shadow bans. Shadow bans ile inachukua mpaka miezi 6 au 3 ili akaunti ianze kuonekana. Kwa nini? Hivyo vitu vyote usiepuke navyo, ufanye kazi kwa bidii, kazi ya kueleweka ili uepukane na shadow bans. Hayo ni yangu. Naitwa Shadrack Gideon Mwakalobo, natokea Sultan Uwezo TV. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment Sultan Uwezo TV.